Najua tutapokea maswali hapo, hatuwezi kukosa maswali, lazima tutapokea maswali hapo, lakini tumpatie Brother Vincent Uhega malizie kidogo pale kwenye maendeleo binafsi kabla hatujaja kwa Andrew Buhuba, maanake muda kidogo nao si rafiki. Vincent, karibu maendeleo binafsi.
Asante sana. Tumeongea namna gani umuhimu wa afya una mchango mkubwa kwenye maendeleo binafsi. Wakati nakuja hivi kuna mtu aliuliza swali akasema hivi, wakati sahihi wa kuwekeza ni upi? Ni swali kubwa sana eh? Kuna mtu anajua wakati sahihi wa kuwekeza? Kuna. Wakati sahihi wa kuwekeza ni hapo hapo ulipoamua kuwekeza. Sawa sawa eh?
Sawa,
Wakati sahihi wa kuwekeza ni hapo ulipoamua kuwekeza.
hapo ulipoamua kuwekeza.
Maendeleo, tunaongelea maendeleo na uwekezaji, sawa?
Sawa,
Maendeleo yanatokana na vitu visivyopungua vitatu vikubwa. Sawa sawa eh? Cha kwanza ameongea hapa Mzee Muna, kwanza kuwa na hofu ya Mungu. Sawa sawa eh? Hofu ya Mungu, kuwa na heshima na jamii na wazazi wako na jamii iliyokuzunguka. Wale wote wana mchango mkubwa kwenye maendeleo binafsi. Cha nne, kujua kitu gani unaweza kukifanya kwa usahihi. Sawa sawa. Kwa wale ambao wamesoma maendeleo ya jamii, ndani kuna vitu vingi mle, kuna project planning, kuna monitoring and delivery. Siku ya mwisho ukiulizwa umesoma nini maendeleo ya jamii? Yes, nimesoma maendeleo ya jamii, lakini unaweza kufanya nini? Si ndio? Umesoma nini? Business administration. Sawa, ndani ya business admin unaweza kufanya nini? Si ndio? Kwa make sure unajua kitu kimoja unaweza kukifanya kwa usahihi. Baada ya hapo weka juhudi kwenye hicho kitu, ndipo maendeleo yanafanyaje? Yanatokea, kwa sababu hivyo vitu vinafatana. Na maendeleo binafsi yanatengenezwa pia na nidhamu katika kipato, nidhamu katika fedha, si ndio? Fedha zote ni sawa, hakuna fedha kubwa wala fedha ndogo, kwa sababu the value ni the same, ni pesa, si ndio? Kwa hiyo hakuna kusema nitapata milioni 10 ili nijenge nyumba au nitapata milioni 100 ili nijenge gorofa, si ndio? Pesa zote zinaweza kujenga nini?
nyumba.
Gorofa. Na ndio maana ukienda kwenye hardware kuna vitu vyote vya bei zote. Rafiki yangu alinichekesha kwamba nataka kununua gari ila nishanunua nini ile cover ya steering iko ndani.
Bado matairi.
Sawa. Kwa hiyo discipline kwenye finance discipline ndio way to your personal development. Lakini pia kuseti clear goal, kwa sababu kuna vijana wengi wanatafuta pesa lakini wanajua hawajui wanatafuta pesa za nini. I tried zaidi mara 4 kumuuliza mtu, wewe unataka kufanya nini? Ah, kazi za kuajiriwa noma, mimi nataka kufanya biashara. Nikikupa milioni 5 hapo unaweza kufanya nini? Sijui nikafikirie. Umeelewa? Nikajaribu pia kufanya support kwa wasichana waliopata watoto single mothers, lakini vijana, kwa pesa kidogo kuwapa mtaji. Tukawa map out, tukawajengea uwezo kidogo, tukaanza kuwakopesha kulingana for their capacity. Tukafundisha kuandika mpango biashara, andika mpango, anaandika kuuza samaki, nitafungua na genge, nitaweka na nyanya za shilingi 3,000, nitafanya mpaka ile hela inakamilika, si ndio? Lakini financial discipline haipo. Huyu bwana anakuja na harusi, mchango wa kijola ametoa kwenye mtaji. Umeelewa? Ukifuata kesho siku na nini imetokea mchango wa nini anatoa. Kwa maana yake lazima uwe na financial discipline. Kama ni harusi, jua kabisa mimi mwaka huu nitachangia mwisho wa harusi ngapi? 5. Na hizo 5 zipitishe miaka mingapi? Kila baada ya muda fulani. Unajikuta wewe ndani ya mwezi mshahara wako 500,000, lakini zaidi ya 350,000, 400,000 umechangia harusi, si ndio? Huwezi kufanikiwa. Kwa lazima uwe na financial discipline. Sio kila tatizo linalokuja kutoka kwa familia ni la kulisolve. Kuna siku nawaambiaga tu hivi, muda mwingine mama ni mke wa baba na mimi nina mke wangu na watoto. Kwa muda mwingine mama yangu aponiletea changamoto, baba yangu yupo, kuna wakati mwingine anambia mama, hiyo siwezi fanya, anaweza fanya mzee kwa sababu si jukumu lake. Unaelewa? Sasa nina hela ya kufanya kitu fulani, alafu mama anakuja na changamoto ambayo anajua baba atasolve ambaye ni mume wake. Hiyo sio ukosefu wa adabu, si ndio? Ni financial nini? Respect ya hiyo income uliokuwa nayo. Kwa sababu Kwenye maendeleo yoyote, if you are not stable, huwezi kumsaidia mtu. Hakuna mti uliopandwa leo unaweza kufungiwa kamba ya kuanikia nguo, never. Sawa? So make yourself stable. Lazima uwe selfish kujimake yourself stable ili uweze kuwasaidia wengi. Ukiwa na kipato kidogo huwezi kuendelea kwa kuwasaidia ndugu zako kwa wakati huo. Ni bora uwe selfish, watakusema, lakini ukiwa stable wataanza kuona, jamaa amejirudi. Kumbe sio kujirudi, umekuwa nini? Stable. Kwa hiyo kufanya maendeleo, make sure kwanza unakuwa strong enough. Kwa maana zile bili ndogo ndogo unaweza ku overcome challenges za magonjwa madogo madogo, chakula, si ndio? Living expense kwako wewe. Then baada hapo uweze kufanyaje? Kutoka nje, na unaweza kupata kiasi kidogo cha kusave au kiasi kidogo cha kusupport the big goal ambayo inayo. Kwa mfano this year your big goal labda wasema nataka nihakikishe nina kiwanja, mwaka jana nilifanikiwa and mwaka huu nataka kile kiwanja nijenge nyumba, si ndio? Kwa make sure unachokitoa cha ziada baada ya kuhakikisha ndoto za muhimu zimefanyaje, size yake imeenda. Kwa na ndio maana huwa na support sana wenzetu wa Kenya na tunahitaji sisi tuko kwenye wale wako na capitalism, si ndio? Sisi tuko na socialism, na ndio ambayo imetufanya kuwa maskini sana. Kwa hiyo hili ufanikiwe lazima pia ujifunze capitalism inside of you.
Sawa sawa. Kitu kikubwa hapa amezungumzia stability, kujitengeneza mwenyewe kabla hujaanza kutegemewa. Nakumbuka pia hata mzee Muna alishawahi kutuambia masuala ya unafiki, selfish. Wakati mwingine sio mbaya ili kuruhusu wewe kukua. Sasa nitamkaribisha Brother Andrew ambaye atatusemesha kuhusiana na masuala mazima ya professional. Unapanga nini kwenye career yako? Unatarajia kufanya nini? Pia atatuzungumzia masuala mazima ya financial kama ambavyo Brother Vincent amegusia. Karibu sana Brother Abuba.
Asante sana. Vijana, habari za jioni.
Salamu
Heri ya mwaka mpya.
kwako.
Wangapi tunaishi 2025? Na wale ambao tunaishi 2024?
Kuna mwingine ya 23 hajayatimiza.
Tukosekane. Sahihi kabisa. Ni washukuru wazungumzaji wote ambao wametoka kuzungumza. Kimsingi ni kwamba mada ya leo ni mada muhimu sana, hasasa kwa vijana ambao tunaitazama future, kwa maana ya kesho yetu ijayo. Wamezungumza wenzetu hapa na mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mada yangu ambayo inanihusu, kwamba tukiangalia kitaaluma ama kiprofessional, tunavyozungumzia uwekezaji ama kuweka mipango tunamaanisha nini, lakini vile vile mipango ya kifedha tunamaanisha nini? Nikianza na professionally, tunaposema kwamba nini unapaswa kufanya ili kuweza kupanga, unapanga kwa namna gani na kwa nini unapanga? Yeah? Neno mipango limetokana na idea na mawazo, kwa sababu leo hii huwezi ukaenda eti unapanga kitu kama hakuna jambo ambalo limekufanya wewe uweze kupanga. Pengine inaweza ikawa ni wazo umelipata, then ukasema sasa naenda kupanga namna gani nitaweza kulifikia ili wazo ama lengo ambalo nakusudia kulifikia. Sasa katika taaluma ama kiprofessional unaweza kuangalia kwamba mipango ipo katika different levels kulingana na aina ya mipangilio ambayo unayoitaka. Kuna mipangilio ambayo iko hususan kwenye biashara, kuna mipangilio ambayo ipo hususani kwako wewe binafsi, lakini kuna mingine ambayo ipo katika ajira, mingine ipo katika family level na kadhalika. Sasa mimi nitazungumza kwa ujumla wake. Kupanga hivi vitu kiviconnect kuanzia spiritually, utaweza kuona. Mzee Muna hapa alizungumza kitu.
Kwamba hata Mungu kabla ya kuumba huu ulimwengu alikaa chini akafikiria. Akasema nini nifanye ili niweze kutengeneza dunia. Na bahati nzuri kwa Mungu ni kwamba Mungu alifanya kazi ya kutengeneza system. Alafu alivyomaliza kutengeneza hiyo system, ndipo baadaye akamleta msimamizi wa kusimamia ile system ambayo ameitengeneza yeye. Kwa hiyo utaweza kuangalia kwamba Mungu alifanya kazi ndani ya siku ngapi?
Wanasema siku 6.
Siku 6, si ndio?
Yeah.
Alafu ya 7 akapumzika.
Yeah.
Lakini mpaka leo hii huwezi kusikia Mungu anafanya kazi tena zaidi ya zile siku 6 tu ambazo alifanya kazi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Yeah. Sasa
Nimependa kitu kimoja hapo brother. Nigusie kidogo kama kuna ambaye hajakielewa. Amezungumzia swala la wazo na idea, akalishikanisha na masuala ya uumbaji. Katika ile siku ya 6 Mungu anasema sasa tumfanye mtu kwa sura na mfano. Yaani tayari alikuwa na mawazo, akaanza kutengeneza mfumo. Alafu alipomaliza mfumo ndo anasema sasa. Maana yake alikuwa na plans, alikuwa amepangilia, na kwa sababu zimetimia sasa. Nakumbuka pia madamu alituambia hapo, ukiavulia yaoge. Kwa hiyo anza kutengeneza mfumo kwanza, usiende bafuni kama una mpango wa kuoga. Na Mungu ile siku ya 6 anasema sasa tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tuendelee brother Andrew.
asante sana. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba chochote kile tunachokifanya kinaanzia kwenye wazo. Je, quality ama ubora wa lile wazo lako likoje? Tatizo la vijana wengi ambalo tuko nalo ni kwamba leo unaweza ukawa na wazo hili, kesho unakutana na wazo jingine, kakipita kwa upepo katikati tayari unaingia kwenye wazo jingine. Kwa hiyo hatuko consistency. Yaani unaweza kukuta kwamba vitu vingi vinatu attract sana, kwa hiyo tunapoteza ile focus. Kwa hiyo cha msingi ni namna gani sisi tunaweza kuwa na wazo bora ambalo linatekelezeka. Na ndipo sasa ukishakuwa na wazo utengeneze system, utengeneze mfumo ambao mfumo huo ukishauweka wenyewe utakufanyia kazi. Kwa sababu Mungu alituleta hapa tufanye kazi. Mungu hakutuleta kwa maana kwamba tuhangaike na vibarua. Hizi tafsiri tunavyoenda kazini sijui kufanyeje, hizo sio kazi ambazo Mungu ametuumba nazo. Mungu hajataka leo hii wewe uwe ni slave kwa sababu ya mshahara. Kwa sababu unavyoenda, si waponde ambao wameajiliwa, hiyo ni njia tu ya kutufanikisha kwenye maisha, lakini na connect na namna gani tunavyoweza kuweka malengo ambayo tunaweza tukayatekeleza ama mipango ambayo tunatekeleza. Sasa ubora wa wazo ndio unaweza ukatufanya sisi tuweze kuwini kwenye maisha haya. Leo hii mtu unapoenda kuajiriwa, wengi tunakuwaga tunafikiria sana, napataje kazi? Utatuma application nyingi, maana yake unakuwa na entry strategy, unakuwa na mkakati wa kuingia kazini. Lakini wengi wetu huwa tunasahau kwamba kuna siku utaacha ile kazi. Mwisho wa siku tunapoteza kuwa na exit strategy. Yaani hatuna mpango wa kutoka kazini. Sababu the moment unapoingia kwenye kazi ndio muda ambao unapaswa kuanza kufikiria ni lini unaondoka kwenye ile kazi. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kugaranti wewe kuishi kwenye ile ajira. Sasa mwisho wa siku wengi tunapokuwa kwenye ajira tunakuwa ni watumwa wa ile salary ambayo tunayoipata. Na ile salary the more tunavyoenda nayo, mwisho wa siku tunategemea pensheni. Sasa kwenye pensheni kule ndipo sasa mtu umefika umri wa miaka kuanzia umri wa kustaafu 55 kuelekea 60.
Unastaafu ndio mtu anakumbuka kuanza kujenga nyumba, ndio mtu anakumbuka kuanza starehe ambazo hajawahi kuzifanya, ndio mtu ananunua gari, wakati ni vitu ambavyo ulipaswa kuvipangilia mwanzo kabisa unapoyaanza maisha. Kwa hiyo vijana wenzangu, ni kwamba tunapofikiria kuhusiana na kesho ambayo ni bora, tuanze kuweka mawazo ambayo yanatekelezeka. Na mawazo ambayo yanatekelezeka yanazingatia, tunaziita ni zile smart goals. Smart goals kwa maana ya kwamba malengo yako yawe specific, uwe na malengo mahususi. Sio tu unakuwa na malengo ambayo ni general. Kwa mfano, yaani unasema tu nataka niishi maisha ya kifahari. Lakini maisha ya kifahari ya namna gani? Ama unataka kufikia mafanikio ya namna gani? Kwa sababu leo hii ukimuuliza kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio. Kuna mwingine akijenga nyumba tayari kafanikiwa. Mwingine akila tu chakula kizuri kwake ni mafanikio, si ndio? Kwa hiyo wewe unatafsiri vipi aina ya mafanikio ambayo unayoyataka? Ndio maana kuna tofauti kati ya tajiri na maskini, jinsi wanavyofikiria ni tofauti kabisa. Kwa sababu mwenzako yeye anaweza akawa anafikiria baada ya miaka 50 mbele, lakini wewe leo hii unaweza ukawa unafikiria leo tu. Na of course kuna pande zote mbili kuna implication, kwa sababu leo hii Mungu akija akakwambia kwamba una siku mbili tu za kuishi, utafanya nini ndani ya hizo siku mbili? Kuna wengine watatamani kufanya yale mambo ambayo hawajawahi kuyafanya kabisa. Kuna watu hawatalala, si ndio? Usingizi huwezi kupata ukiwaza kwamba hapo unakuwa unahesabu masaa, yaani utakuwa ni time conscious. Kila muda utakuwa unaangalia saa kwamba ule muda ambao umepangiwa usije ukaisha. Kwa hiyo hiyo yote inahitaji namna gani tunaseti wazo. Sasa wazo kilifanya liwe mahususi, unalipa meaning, unalipa uwezo wa lenyewe kukurahisisha kutekelezeka. Ndio maana tunasema kwenye smart liwe specific. Lakini pamoja na kwamba liwe specific, lazima liwe ni wazo ambalo linaweza kupimika. Kwa sababu tunasema wazo zuri ni lile ambalo ni time based, ni ambalo unaweza ukalipa muda na mwisho wa siku ukasema kwamba ndani ya muda fulani nilisema nitakuwa nimeshapata kitu fulani. Na ukifika huo muda ukae chini uanze kutafakari kusema kwamba je, nimelifikia hili wazo ama sijalifikia. Lakini pia tafsiri ya lengo ambalo linatathminika ni kwamba liwe na numbers. Kwa mfano, leo hii wewe unaweza kuwa una malengo mengi, labda unahitaji kuanzisha biashara. Ni biashara ya namna gani? Tuseme kuuza nguo. Sasa unaposema kuuza nguo, manake lazima utasema kwa mwezi nataka nifikie mauzo kiasi gani. Ndio tafsiri ya kuwa measurable, kwamba inatathminika, kwamba kesho na kesho kutwa ukikaa unasema ndani ya mwezi nilisema niwe nimefikia labda mauzo ya milioni 1. Je, mauzo haya nimeyafikia? Kama sijayafikia, nini nifanye ili niweze kuyafikia? Sawa sawa, eh? Hilo ni namba 2. Lakini tatu, wazo lako lile liwe ni achievable, ama liwe na uwezo wa kufikika. Uwe na namna ambavyo unavyotengeneza lile wazo ama lile lengo ambalo uko nalo, hakikisha kwamba ni wazo linalotekelezeka. Changamoto inakuja hivi, kuna mtu anatengeneza idea za kufikirika. Nafahamu kuna zile hadithi za myth, unaambiwa kwamba sijui ukipigwa na mwiko uzai, upati mke.
Upati mke.
Sasa achana na hayo mawazo ambayo of course hizo ni myth tu tunasema ni myth ni kama ni dhana, si ndio? Sasa wazo lako ambalo unalolitengeneza linaangalia wapi? Mwisho wa siku unawezaje kuliangalia Kwa sababu lazima mwisho wa siku uweze kulishika, tunasema ni tangible, uweze kuona yale matokeo ambayo yanashikika. Sasa shida inapokuja tu ni kwamba tunakuwa na wazo ambalo mwisho wa siku hatujui kama tunaweza tukalifikia ama hatuwezi kulifikia. Pengine ni kwa sababu ya uoga, pengine ni kwa sababu ya kukosa nyenzo za kulifikia. Lakini kwa mimi ninachokiamini siku zote, chochote kile ambacho kipanga kukifanya unaweza kukifikia kama utakuwa na mbinu sahihi za kuweza kulifikia jambo hilo. Hilo ni tatu. Lakini nne, tunasema kwamba liwe ni realistic, liwe ni wazo ambalo lina uhalisia. Sije kawa leo unalenga kufanya jambo fulani, lakini jambo hilo halijawahi hata kutokea duniani. Yaani hata kwenye ile jamii yako tu kiliangalia halipo. Kwa sababu of course vitu vingi ambavyo tunavyofanya sasa hivi tunafanya is like kama marudio. Hakuna jambo ambalo halijawahi kufanyika hapa duniani. Ni namna tu ambavyo tunavyoboresha namna ya utekelezaji wa hilo jambo kulingana na maendeleo ambayo tumeyapata sasa hivi. Tuna teknolojia zipo na kadhalika, na miundombinu ambayo ni ya kisasa zaidi. Sasa tunatengeneza wazo gani ambalo lina uhalisia? Sasa vitu hivi ninavyovizungumza ni vitu ambavyo vitakusaidia unapokaa unafikiria kutengeneza wazo ama lengo, liweke katika namna ambayo mwisho wa siku utasema kwamba hili ni wazo halisia, hata nikienda kuliuza mahali ninaweza nikasapotiwa, ninaweza nikapata fund kwa ajili ya kulitekeleza. Lakini kitu kingine hapo tunasema ni time bound. Kitu chochote kile ukisema kwamba unafanya pasipo kuweka ukomo wa muda, utajikuta unafanya maisha yako yote mpaka unaingia kaburini, kwa sababu hujaweka ukomo. Utakuwa unafanya pasipokuwa na intervals, pasipokuwa na mwisho wa hilo jambo. Ndio maana kwenye miradi huwa tunatofautisha kati ya project na program kwa sababu ya kuwa na specific time. Kwa sababu program ni kitu ambacho ni endelevu, hakinaga mipaka ya muda, isipokuwa ndani yake ukivunja vunja unaweza ukapata projects nyingi ndani ya program. Kwa maana ya kwamba project inakuwa na specific time. Ndio maana leo hii unakuwa na time frame ya utekelezaji, muda maalum wa kuhakikisha kwamba lile lengo linatekelezeka ndani ya muda fulani. Mwisho wa siku ukikaa, wangapi watu tunaweka malengo ya mwaka?
Wengi wanaweka.
Kwamba mwaka huu ukianza unajua nimeweka malengo haya. Kwa hiyo mwisho wa siku ule mwaka unaisha, unaanza kuangalia ile checklist yako kwamba yale yote ambayo nimeyapangilia, je, nimeyafikia? Maana yake uliseti muda, si ndio? Ya, japo changamoto inakuja, wengi huwa tunapanga, huwa tunasubiri mwaka uanze ndo tuanze kupanga. Ndio maana kwenye mataasisi, mashirika mengi makubwa wanaanza kupanga kuanzia Novemba, tena kuanzia mwezi wa 10, kabla kabisa mwaka bado hujaisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tayari wanakuwa na miradi ama plani ambazo tayari wana aim kuzitekeleza kwa mwaka unaofuata. Lakini malengo hayo nimesema yawe smart, na nimejaribu kuelezea kwa mtiririko wa hizo herufi, lakini sasa hivi wanataka iwe ni smarter. Kwa nini smarter? Kusudi malengo yako yawe yaweze kuwa evaluated, lakini pia yawe extended. Kwa maana ya nini? Kwamba kesho na kesho kutwa, je, lengo lako hilo linaweza likaishi labda baada ya miaka 10 ijayo? Kwa sababu mwisho wa siku leo hii haufanyi kitu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Leo hii kuna vitu vingine unavifanya pengine kwa ajili ya watu wengine. Kwa maana leo hii unaweza kukuta leo ukipanda mti wa matunda usitarajie pengine kwamba eti utakuja kuyala wewe mwenyewe. Unaweza akala mjukuu wako kabisa. Kwa mengi, hata miti mingi ya matunda tunaikuta tunakula ni wazee huko ambao hata hatujui wengine kama wapo ama wapo.
Yeah.
Walishaga panda na Hatujui kama wapo, si ndio? Kwa hiyo katika kuplani tuangalie pia wazo ambalo linaweza likaishi, liwe ni sustainable, ambalo mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba kizazi kijacho na kinachokuja kinaweza kikanufaika. Lakini jambo jingine pia ni kwamba siku zote tunavyofikiria tufikirie in a smart way. Watu huwa tunahamasishwa work hard, work hard, work hard, work hard. Unaweza uka work hard lakini mwisho wa siku usifikie hata hayo malengo ambayo unayokuwa nayo. Sawa? The thing is work smart. Sawa? Work smart kwa sababu kuna mtu hatatumii nguvu. Wewe leo hii unaweza ukawa unaamka saa 11 ukafanya kazi mpaka saa 2 usiku. Alafu kuna mtu ameamka saa 4 kafanya kazi hadi saa 6 na kashaingiza hela kukushinda. So what the difference? Ni kwamba ni mtu ametengeneza miundombinu, ndio hiyo ambayo Mungu alitutengenezea system, mifumo. Ukiwa na mifumo ya kukufanyia kazi utaweza kufikia malengo yako kiurahisi sana. Na mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio tunapima kwa namna kwamba ni income vis-a-vis time. Wewe leo hii umekuja kufanikiwa na miaka 50. Sawa? Alafu kuna mtu amepambana amefanikiwa na miaka 25. Yupi utamconsider kwamba kafanikiwa? Mwenye miaka 50 au mwenye 25?
Wote tu wamefanikiwa, si tunasema
Kulingana na aina ya mafanikio na tafsiri ya mafanikio aliyokuwa nayo, si ndio?
wanasema umri ni namba.
Umri ni namba, lakini tunaangalia kwa mfano, let me put this in this way, kwamba wote tunalenga kuipata milioni 10, si ndio?
Yeah. Sawa.
Mimi nimefanya kazi kwa siku 7 ningepata milioni 10. Wewe umefanya kazi kwa siku 30 ndipo ukaipata milioni 10, si ndio? Sasa yupi ambaye tunaweza tukampima ana efficiency katika hilo?
Yeah. Asante sana Brother Buba. Kwa sehemu kubwa amezungumzia masuala ya uhalisia, kupanga mipango katika namna ambayo itakuwa na uhalisia. Ametuambia kuwa smart, na akatuongezea sio smart tu lakini pia kuwa smarter, kuwa na malengo ambayo ni specific, measurable, achievable, realistic, pamoja na yanayozingatia time au muda. Akatuongezea kule kwenye smart akasema yawe yana uwezo wa kuwa evaluated, kama alivyomalizia hapo kwamba umejenga nyumba ukiwa na miaka 50, miaka yako yote ya ujana ulikuwa unapanga, tunaweza tusikuhesabie kama umefanikiwa.